Leo ikiwa ni siku ya 100 tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya corona kuripotiwa nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alichukua fursa kuangazia mafunzo pamoja na changamoto walizokabiliana nazo katika vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, ni siku ambayo imeandikisha idadi kubwa zaidi ya maambukizi kwa Wakenya 260 wakithibitishwa kwa siku moja, kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Having been appointed a cabinet secretary,
Alipokula kiapo Ijumaa tarehe 28 mwezi Februari kama waziri wa afya, Mutahi Kagwe hakujua kivumbi kilichokuwa kinamsubiri. Wakati huo, taifa lilikuwa linaanza kuweka mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona.
the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Wiki mbili baadaye, kisa cha kwanza kikathibitishwa nchini.
Hii safari ilipoanza, tulikuwa kusema kweli hatuelewi sana hii mambo ya coronavirus. Tulitoka pale ambapo kulikuwa kungumu sana. Tuliona mambo ambayo ilikuwa ajabu. Tulisikia mambo ambayo hatuelewi. Lakini siku hizi tushajifunza kidogo.
Tangu siku hiyo, jumla ya sampuli 140,012 zimechunguzwa. Mnamo mwezi Machi, kati ya sampuli 3419 zilizochunguzwa, watu 48 walithibitishwa kuwa na virusi. Na Aprili, kati ya sampuli 19,108, watu 328 walipatikana kuambukizwa. Mwezi Mei, sampuli 57,527 zilichunguzwa, 1615 wakithibitishwa kuwa na corona. Na mwezi huu wa Juni, katika siku 20, jumla ya watu 2717 wamethibitishwa kuwa na virusi kati ya sampuli 59,958. Siku 100 baadaye, imekuwa ni safari yenye mafunzo kwa kila mmoja. Shughuli za kawaida na safari katika kaunti 4 zilisitishwa, shule zilifungwa, mikahawa na maeneo ya burudani kusitisha operesheni. Na kwa wahudumu wa afya, kibarua cha kujifunza kuhusu jinsi ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 na kuwahudumia walioambukizwa kikaanza.
Daktari wetu sasa wamekuwa wataalam maalum, wanaelewa ni kitu gani tunafanya, wanatusaidia sana. Tulikuwa hata hatuna reagents za kupima watu kama wana corona, tumepata hizo. Tulikuwa hakuna vitanda ya kupeleka watu wakipata hii ugonjwa, sasa tunaelewa. Tulikuwa ugonjwa wenyewe hatuuelewi. Na
Saa 24 zilizopita, taifa ilinakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya virusi vya corona, watu 260 wakithibitishwa na kupelekea jumla ya maambukizi nchini kufika 4738, kaunti 40 zikiwa zimeathirika.
hii safari ni kuanza, inaanza, sio kuisha, inaisha. Hii ni siku 100 tu, lakini siku zile zinakuja ndio nyingi zaidi. Kwa chini, hawendi chini, umeenea zaidi, unaenea zaidi. Kwa hivyo na sisi pia ni lazima tujikinge zaidi ya vile tulikuwa nafanya hapo mbeleni.
Wakenya na hasa wanasiasa wanaopuuza maagizo ya kutokongamana wakionywa kwa mara nyingine.
For those attending those gatherings, let me start by those attending the gatherings. This virus does not have a political party. This virus does not have a good side or a bad side. This virus does not know that side or the other side. This virus will kill you.
Watu wengine 21 walipata nafuu na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku watu wawili wakiaga dunia na kupelekea idadi ya waliopoteza maisha kufikia 123. Huku ikibainika kuwa virusi vya corona vitakuwa hapa kwa muda mrefu, kibarua kigumu sasa itakuwa kwa serikali kuendelea kuweka mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivi na kwa Wakenya kuhakikisha kuwa wanafuata maelezo iliyotolewa na serikali ya kupunguza kuenea kwa virusi vya corona. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.